Leo ni siku nzuri, lakini Bwana ananielekeza kitu hapa. Naomba niseme tena, tutaendelea kuwa na ibada hii tena na wiki nyingine, na tutaendelea na kuwa na ibada hii na wiki nyingine. Bwana ataendelea kutusaidia kadiri ambavyo amekusudia. Ibada hizi ni ibada maalum kwa ajili ya Bwana kutembea na utembeo wake katikati ya madhabahu na katikati ya nafsi na miili na roho zetu. Kila mwenye mwili ataendelea kukutana na mkono wa Mungu akiwa nyumbani, akiwa hapa, akiwa kwenye maombi nyumbani na akiwa maombi hapa. Bwana atatembea. Tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba. Bwana anatembea mahali hapa katika viwango ambavyo tutainua mioyo yetu katika imani. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka niseme maneno machache kabla sijaanza kuhubiri. Tunafahamu kitu kinachoitwa maficho au kujificha. Maadui wengi ambao wana ufanisi katika mapambano ni wale wenye uwezo wa kujificha. Wanapojificha hawaonekani, na kwa namna hiyo, kwa kuwa hawaonekani, basi ni rahisi kuinuka katika saa usiyodhania akakushambulia. Hivyo adui yetu shetani ni simba au ngurumae wa karatasi, lakini silaha yake kubwa anayoitumia sana ni kujificha, na ndio maana anaitwa wa ulimwengu wa giza. Tunajua unapopita kwenye giza unaweza hata ukapishana na ndugu unayemfahamu, lakini kwa sababu ya giza usimfahamu. Na shetani ameingia kwenye utawala wa giza ili kujificha. Hayo ndio maficho yake, hujificha na kuinuka kwa wakati usiodhania akakushambulia. Nataka nikufundishe kwamba adui huyu huwa akikuona uko strong huwa haji, anakuja saa ambayo amejificha. Maneno yake anapoyaleta ili yakutoe kwenye uwepo wa Mungu, huyaleta maneno yaliyojificha, hayaletwi maneno ya wazi wazi. Hakuna mahali shetani anatamka kwamba anawapeleka jehanamu ya moto na mtachomwa, ila anakuja anawaambia maneno mazuri, lakini yeye amejificha akijua hawa ni waambiayo hayo na wapeleka wakateseke. Hebu sema, nakataa kila aina ya siri zilizojificha kwenye maisha yangu ya kiroho, lazima zifichuke. Kila giza lililotawala maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, lazima giza hilo liniachie. Bwana atatembea na atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Nione watu wanaomshangilia Bwana kwa makofi mengi. Nitasoma maandiko machache kwa ajili ya utangulizi. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na mpaka mstari wa 8. Tutaangalia maandiko kidogo mengi mengi, lakini nataka nikusaidie. Tutaangalia kitabu cha Warumi 30, kitabu cha Warumi 8 mstari wa 31, lakini pia tutaangalia kwenye kitabu cha Waamuzi, tutaangalia kwenye vitabu vichache vichache, lakini nataka nikuandae kwa namna fulani ya maombi. Yesu asifiwe sana. Nataka nikuandae kwa namna ya kujitetea mwenyewe. Nataka nikuandae kwa namna ya kumwita Bwana akutetee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wakikaa kimya Bwana huwa atende, lakini wakimwita Bwana huwa anashuka atende. Hebu sema Bwana ushuke ili utende.
Bwana ushuke
Sema ushuke Bwana ili utende.
ushuke Bwana ili utende.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi naomba tuanze kwa mistari hiyo ya utangulizi, kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na mstari wa 8. Biblia inasemaje?
Imeandikwa maneno haya.
Ndiyo. Ehe.
Kitabu ni Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8.
Ehe.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Ndiyo. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi.
Ndiyo. Aha. Pige Yesu makofi ya kutosha.
Amen.
Neno limeanza mpingeni shetani naye atawakimbia. Alafu mkishampinga shetani mkaribieni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kazi yetu moja ni kuhakikisha tunampinga shetani. Ni kuhakikisha tunampinga shetani. Ni kuhakikisha tunampinga nani? Ni kuhakikisha tunapambana na nani? Ni ya kuhakikisha tunampinga nani? Pigia Yesu makofi ya kutosha. Sasa shetani ni mfumo. Shetani tunapompinga ni Hatumpingi shetani kama shetani, bali tunazipinga kazi zake. Kila kazi ambayo imefanyika kwenye maisha yako ndio unaotakiwa uipinge. Ikiwa ameleta magonjwa, Yesu haletaji magonjwa, ina maana yapinge hayo magonjwa. Ikiwa unatembea na aina fulani ya laana, maana yake Bwana aachilii laana ovyo. Hizo ni nguvu za shetani, unapinga hicho kitu ambacho kinakusumbua. Kuna dhambi inayokuzika kwa upesi, unaipinga hiyo kwa jina la Yesu. Pigeni shetani naye atawakimbia. Halafu mkaribieni Bwana naye atawakaribia ninyi. Hebu nyoosha mikono yako pale ulipo, sema kwa jina la Yesu, ewe shetani wa kuzimu, ninakupinga kwa maneno yangu, ninakukataa kwa maneno yangu.
Ewe shetani na kupinga na kukataa
Moyo wangu hauna nafasi ya kuweka kazi zako, mwili wangu hauna nafasi ya kuweka kazi zako.
moyo wangu
Ninakukataa kwa jina la Yesu Kristo, ninakupinga kwa jina la Yesu Kristo. Wewe shetani na kazi zako zote, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, na ninamkaribia Bwana ili anikaribie. Sema, e Bwana Yesu, ninainua moyo wangu, ninakukaribia, ninakukaribia Yesu. Bwana unikaribie, Yesu nikaribie, Yesu nikaribie, ufanye ukombozi, ufanye wokovu, ufanye msaada kwenye maisha yangu. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Haleluya.
Rekota
Bwana atakuhudumia, kwa maana tumelitimiza neno la Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Tumempinga shetani na tumemkaribia Bwana. Haleluya. Sasa nataka tusome maneno machache ya imani, lakini na kujifunza vitu kadhaa. Najua nataka nikwambie, watu wengi tunapokosa imani huwa tunashindwa kutimiza wajibu wetu tuliotumwa na Bwana kwa ajili ya watu, lakini tunaweza tukapoteza vitu vyetu kwa sababu ya kutokuwa na imani. Biblia ikasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kumbe mtu unaweza ukawa una haki, lakini ukikosa imani hutaishi kwa sababu huna haki, huna imani. Hukosi kuishi kwa sababu una dhambi, bali unakosa kuishi kwa sababu huna imani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yamesema mwenye haki wangu. Mtu yoyote anayeitwa mwenye haki maana yake ni mtaua, ni mtakatifu, ni mtu amchaye Bwana. Lakini tu si hiyo imetosha wewe kuishi. Kuwa na haki haikutosha kuishi, lakini kuwa na haki na kuwa na imani imetosha kuishi. Kwa hiyo kuwa na haki ni msaada wa wewe kuinua imani ili iweze kukuzalia matunda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo mwenye haki anatakiwa kuitafuta imani. Hebu sema kwa jina la Yesu, kokote ilikofichwa imani yangu leo naita kwa damu ya mwana-kondoo. Imani yoyote iliyo dhaifu leo naitia nguvu katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, mimi ni mtu mwenye imani, mimi nimepewa imani, mimi nimekabidhiwa imani. Mkono wa imani uko upande wangu. Sema ngao ya imani iko upande wangu katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi ya kutosha. Haleluya. Naomba tuangalie kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31.
la Yesu.
Ndiyo.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Amen.
Nataka tujifunze kidogo tena hapo. Ni maneno yanayoweza kutusaidia imani yetu kuinuka. Biblia inasema hivi, tuseme nini juu ya hayo? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani atasimama? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akiwa upande wako, ni nani atakuwa juu yako baada ya yeye? Hebu sema kwa jina la Yesu, hakuna kitakachokuwa juu yangu, kwa maana Yesu Kristo yuko upande wangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu akiwa upande wa mtu. Kwa nini Yesu akiwa upande wako hakuna kitakachokuwa juu yako? Naomba nifafanue kidogo kwa ufupi haraka haraka. Yesu anapoweka kao ndani yako, huonekani wewe, anaonekana yeye. Hutembei wewe, anatembea yeye. Huishi wewe, anaishi yeye. Hutawali wewe, anatawala yeye. Wewe unapoenda kutawala, anatawala yeye. Wewe unapofikiri unatawala, kumbe ni yeye anatawala. Wewe unapofikiri unaugua, kumbe huugui, wewe ni mzima, ila unapitishwa tu kwenye aina ya teso ili uweze kuvuka ukawe kama dhahabu. Pigie Yesu makofi katika jina la Yesu. Maana yake Bwana akiwa upande Anapokaa ndani yetu Bwana, yeye ndiye mmiliki wa vitu vyote. Biblia ikasema yeye ni Alfa na Omega. Kwa hiyo ina maana yule Alfa na Omega ambaye ni mwanzo na mwisho, anapoweka kao lake kwenye maisha yako, ni nani atakayekuwa juu yako? Wakati yeye ndiye sababu ya kuumba vyote vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka upokee imani ya kwamba yeye akiwa upande wetu inaleta maana gani? Yeye ni muumbaji. Anapokaa upande wetu tunaweza kuumba baraka tena, tunaweza kuumba afya tena, tunaweza kuumba nguvu zetu tena, tunaweza kujitengeneza tukaimarika. Pahali tunapoona hatuna nguvu, tunaweza kuumba nguvu zikatujia. Kwa nini? Kwa kuwa yeye yuko upande wetu na hakuna awezaye kuzuia tunapoziita nguvu kutoka kwake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye kwa kuwa huumba kwa kutamka, akiwa upande wetu, basi sisi tutaumba kwa kutamka. Tukihitaji uzima tutauita uzima, kokote uliko utakuja kwetu, maana tumepewa nguvu ya kutamka na mambo yakatokea. Hiyo ndio maana ya yeye akiwa upande wetu, ni nani atakuwa juu yetu? Maana yake majeshi yote yatakuwa upande wetu. Maana yake ule ulimwengu wa roho ambao kumeumbwa majeshi ya kutosha mbinguni yako upande wetu. Hakuna zitakazosimama silaha zikatushinda tu kwa sababu yeye yuko upande wetu. Bwana akawe upande wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema akawe upande wako kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Yesu akawe upande wako. Yale maneno utakayotamka yakaweze kuwa silaha itakayomwangusha adui anayesimama kwenye maisha yako. Pokea neema hii kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Lakini nataka ujifunze katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4. Bwana asifiwe sana. Tuangalie kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Ni maneno ambayo watu wengi tunayajua, lakini tuyasome.
Amen.
Tusome Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Pokea imani kwa jina la Yesu. Hakuna atakaye kushambulia tena, maana Bwana ataweka imani kwenye maisha yako.
Amina.
Tusome hapo.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Imeandikwa, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ehe. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen.
Hebu fuata maneno haya, sema nayaweza mambo yote.
Nayaweza mambo yote.
Hebu sema nayaweza mambo yote, si kwa sababu inaweza, ila kwa yeye anitiaye nguvu.
Nayaweza mambo yote. Si kwa sababu naweza, kwa yeye anitiaye nguvu.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa nataka ujifunze, usijifikirie wewe katika hali ya unyonge ulio nao, lakini fikiria kwamba unayaweza mambo yote kwa sababu yeye akutiaye nguvu yuko upande wako.
Amen.
Pokea neema ya kuinuliwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kumbe kuna vitu tunaweza tukaona tunashindwa, lakini kumbe sio kushindwa kwa sababu hatuna imani. Lakini tukiwa na imani, basi tunaweza mambo yote kwa sababu yuko atutiaye nguvu. Hebu sema, wewe Yesu nitie nguvu, simama upande wangu siku ya leo ili niwatese watesi wangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ili watatu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutendi kwa sababu tunatenda, ila tunatenda kwa sababu anayetaka kutenda ndani yetu amekusudia kutenda mema juu ya maisha yetu. Haleluya, haleluya. Hatuinuki tukafanikiwa kwa sababu tuna ufahamu wa kutosha, bali yeye aliye upande wetu anatamani tufanikiwe, huinua kufanikiwa nasi tunafanikiwa. Hatutendi kwa sababu tuna nguvu, ila tunatenda kwa sababu yuko mwenye nguvu upande wetu, anatenda kwa ajili yetu. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Haleluya. Bwana tusaidie, tupe nguvu tupigane na watesi wanaotupiga. Lakini tuangalie kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 6. Nataka tu tusome maneno machache machache hivi, halafu tuingie kwenye maombi. Pokea imani. Haya mambo ya kusaidie kuwa na imani. Haya maandiko ya kusaidie kuwa na imani. Unapoinuka kufanya maombi ya vita, unapoinuka kushambulia magonjwa yaliyokuandama, unapoinuka kushambulia karama zako zilikofichwa, uinuke ukijua si wewe, ila Bwana yuko upande wako, anainuka. Ni kwamba ameinuka yeye, haonekani kwa macho, lakini yuko ndani yako ameinuka. Wewe ukiinua mguu ni yeye aliyeinua mguu. Wewe ukitamka neno ni yeye ametamka neno. Wewe ukipiga kelele ni yeye amepiga kelele. Wewe ukifungua ni yeye amefungua. Wewe ukifunga ni yeye amefunga. Maana ameketi mkono wako wa kuume, anakulinda, anakusaidia, anakuokoa, anakuinua. Yeye anatamka anayotaka kuyatamka. Na Bwana akamate kinywa chako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna maneno atakayotamka yeye Bwana, lakini kinywa chako kitatamka.
Ila ni Bwana atakayekuwa anatoa moto kwenye kinywa chako kwa jina la Yesu. Wa Filipi sura ya wa Zakaria sura ya 4 mstari wa 6.
Nitasoma kwa jina la Bwana wa majeshi.
Ndio.
Kitabu ni Zekaria sura ya 4 mstari wa 6.
Zakaria sura ya 4 mstari wa 6.
Akajibu akaniambia
Akajibu akaniambia,
akisema, hili ndilo neno la Bwana
Akasema hivi ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli mtumishi wa Bwana, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
kwa Zerubabeli, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Amen.
Pigia Yesu makofi ya kutosha. Haleluya, haleluya. Nione watu wanaomshangilia Bwana, nione watu wanaomsifu Mungu aliye hai, nione watu wanaomfualia yeye anawapigania. Yeye yuko upande wetu anatupigania. Anamwambia Zerubabeli, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali ni kwa nguvu za roho yangu, asema Bwana wa mabwana. Haleluya. Pokea nguvu ya imani. Hatutembei tukashinda kwa sababu tuna nguvu ya kushinda, bali tunatembea tunashinda kwa sababu roho ya Bwana imesababisha tushinde. Yenyewe ndio inajua kutengeneza namna ya ushindi. Yenyewe ndio inaweza kutengeneza namna ya kuvuka ng'ambo. Yenyewe ndio inaweza kutengeneza namna ya kufanikiwa. Bwana atakusaidia kwa jina la Yesu. Mpigie tena Yesu makofi, maana atakusaidia. Maana ushindi kwa sababu ya uwezo. Walozi wanapokutazama, wakikupima kwa vipimo vyao, wanafikiri watakushinda. Lakini Bwana asema hivi sahihi, si kwa uwezo wako, si kwa maarifa yako, si kwa nguvu ulionayo, ila ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anaishi ndani yako kwa jina la Yesu. Tutatamka mambo na mambo yatatendeka. Tutayaita mambo yetu na mambo yetu yataturejea. Tutaviita vilivyofichwa navyo vitakuja hapa, kwa sababu si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, ila ni kwa Bwana anayeketi katika maisha yetu. Haleluya, haleluya. Bwana tutendee na kusifu. Pokea neema ya kuinuliwa kwa jina la Yesu. Bwana akutendee kwa haki yake. Yesu akushike kwa mkono wake. Nataka nikwambie mambo haya. Yeye Bwana anafahamu kwamba wewe uko na vita. Yeye anajua kwa sababu kabla ya kuumbwa kwako vita vilikuwepo. Wewe umezaliwa umevikuta vita, lakini vita vile vinavyopambana ambavyo na wewe unapambana navyo, si wewe. Hivi vita si vyako. Hivi vita ni vyake Bwana. Wewe ni jeshi. Sema mimi ni jeshi la Bwana. Sema mimi ni jeshi la Bwana. Sema vita si vya kwangu, kushindwa si kwangu, bali nitashinda kwa sababu vita ni vyake Bwana. Sema nitasimama, nitainuka, nitaangaza, nitasitawi kwa sababu Yesu atapambana na watesi wangu. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Bwana akupe nguvu kwa jina la Yesu. Yuko Bwana anayetawala. Nataka nikutie moyo, usijipime katika vipimo vidogo, jipime katika vipimo vya Alfa na Omega. Jipime katika vipimo vya aliyeumba. Jipime katika vipimo vya ambaye hakuna anayeweza kutawala. Yeye akitawala hakuna aliye juu. Akasema akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Hakuna mahali pametamkwa tena kwenye Biblia ya kwamba atakuwa juu yetu mwingine, ila akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu, na shetani anajua atakaa kimya, akae kimya milele kwa jina la Yesu. Bwana akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Yesu akiwa upande wetu magonjwa yatapataje nafasi? Yesu akiwa upande wetu ni nguvu gani za giza zinapata nafasi? Ni laana gani itatawala? Akiwa upande wetu aliye juu, nani atasimama? Ni Bwana anatawala mbingu na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Neema ya Kristo iwe juu yako. Lakini nataka tuangalie kitabu cha Ufunuo. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Ni maneno tunayofahamu, lakini tunasoma hata wewe unayetazama katika mtandao. Bwana yuko upande wako. Yesu atatenda kwa jina la Yesu. Wewe endelea kumtafuta Bwana na ukasoma ya maandiko, uendelee kuyasoma, halafu ingia kwenye maombi. Bwana anajua anachokifanya kwenye maisha yako. Nilikwambia wiki iliyopita, kama Kristo Yesu hangekuwa na nguvu ya ufunguo, hangeshuka duniani. Kwa maana alipokuja alisema, nimekuja kuwafungua wale waliofungwa. Alikuja kuwafungua wale waliofungwa. Anayo mamlaka ya kufungua, anayo mamlaka ya kufungua vifungo, anayo mamlaka ya kuwatetea watu waliosetwa. Hakuna kaburi litakuzuia kwa jina la Yesu Kristo. Tusome kwenye Ufunuo 12.
12:11.
Yesu.
Ndio.
Ufunuo 12 mstari wa 11 imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo,
Ndio. Hebu sema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda
Endelea mtumishi. Na kwa neno la ushuhuda, sema.
wao,
Sema na kwa neno la ushuhuda wao.
na kwa neno la ushuhuda wao,
Hebu sema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Nisikie watu wanaopiga kelele wakimshangilia Bwana mwenye nguvu.
Amen.
Kumbe ni nini kinachotendeka?
Amina.
Hakuna ashindani, ila ni kwa sababu ya damu ya mwana kondoo. Damu iko kwa ajili yetu. Hatushindi sisi. Usijipime kwa vipimo vidogo, jipime kwa vipimo vya damu ya mwana kondoo. Jipime kwa kipimo cha damu ya mwana kondoo. Unapoenda kwenye vita, jipime kwa kipimo cha damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Haleluya. Tuna nini sisi? Silaha zote ziko na Bwana. Yeye ndiye anayeratibu vita. Yeye ndiye anayepanga uende hivi. Yeye ndiye anayeamuru uanzie hapa umalizie hapa. Pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Hajawahi kushindwa tunayemwabudu. Yeye ni mshindi wa washindi. Yeye alishinda kifo na alishinda mauti. Yeye ni tawala na anaendelea kutawala na atatawala milele. Yesu Kristo aliye hai. Yeye anashinda. Yeye anashinda. Biblia inasema wakamshinda shetani. Mimi ningekuwa mwandishi wa Biblia ningeandika nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ningeandika nao wakamshinda magonjwa yakashinda vifungo vyote kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Haleluya, haleluya. Pokea ushindi kwa damu ya mwana kondoo mchana wa leo. Pokea ushindi kwa neno la ushuhuda mchana wa leo. Pokea kuinuliwa. Pokea ushindi wa kuvuka ng'ambo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila silaha, kila silaha, kila silaha iliyojificha, kila silaha iliyotengenezwa kinyume chako haitafanikiwa. Isaya 54. Tusome na hapo mahali. Sikuwa nimepanda lakini tupasome nikutie moyo. Hupambani wewe, yuko anayepambana. Bwana Yesu asifiwe. Sema kichaka chochote cha nguvu za giza lazima kitashika moto mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kichaka chochote cha nguvu za giza lazima kitashika moto katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tusome Isaya tumalize.
Isaya 54:17 imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa.
Ndio. Pige Yesu makofi.
Amen.
Hebu sema kila silaha iliyoandaliwa kuinuka kinyume changu haitafanikiwa tena.
Kila silaha iliyoandaliwa kuinuka kinyume chako haitafanikiwa, haitafanikiwa tena kwa jina la Yesu.
Haitafanikiwa tena. Sema kwa jina la Yesu, silaha zozote zilizotengenezwa na zitakazotengenezwa baada ya hapa hazitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Silaha zozote zilizotengenezwa na zitakazotengenezwa baada ya hazitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kitabu cha Mathayo 16:19.
Tasoma Mathayo 16:19.
Ndio.
Biblia imeandika maneno haya.
Ehe.
Mathayo sura ya 16 mstari wake wa 19 nitasoma.
Ehe.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Ndio. Ehe. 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 Ndio.
Ndipo alipo.
Pigie makofi Yesu.
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua nataka nikufundishe kitu.
Amina.
Anasema nami nitakupa wewe funguo, lakini funguo nazokupa ni funguo za mbinguni.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Maana yake ni funguo za kwenye kiti cha enzi cha Mungu kilichoinuliwa kuliko vitu vyote.
Amen. Amen.
Hakupi funguo ya kawaida. Unapewa funguo, lakini aina ya funguo unayopewa ni ya ufalme wa mbinguni. Ni funguo ya ufalme wa mbinguni, kwamba funguo hii ina mamlaka kama kilivyo kiti cha enzi cha Mungu, kwamba ina mamlaka ya kufungua chochote na ina mamlaka ya kufunga chochote. Hakuna funguo itakayozaliwa wala itakayokuwepo baada ya hapo. Hii funguo ikifungua, hakuna kifungo kitakachofunga tena. Pige Yesu makofi ya kutosha. Hebu sema kwa jina la Yesu, naomba Bwana unipe funguo hii, nipe funguo ya mbinguni, ili chochote nitakachokifunga na mbinguni kikafungwe, Ninavunjika moyo kwa sababu sisikii watu wanaopaza sauti. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaita funguo ya mbinguni yenye mamlaka yote, iwezayo kufungua aina zote za funguo, iwezayo kufungua aina zote za vifungo, iwezayo kufungua aina zote za laana, iwezayo kufungua aina zote za dhambi, iwezayo kufungua aina zote za magonjwa. Funguo hii ina mamlaka yote, yaweza kufunga na yaweza kufungua. Hakuna funguo iwayo yote yenye uwezo wa kufunga na uwezo wa kufungua kama funguo hii ya mbinguni. Yesu, nipe hii funguo. Nyosha mkono wako wa kuume, mwambie Yesu, nipe hii funguo. Yesu, nipe hii funguo. Nataka nikafungue, nataka nikafungue makomeo ya shaba yaliyofungwa juu ya maisha yangu. Nataka nikafungue makomeo ya chuma yaliyofunga maisha yangu. Nataka nikafunge milango yote ya mashetani ambayo imefunguka kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu napokea funguo, napokea funguo. Sema kwa imani, naipokea funguo hii, nayo itatenda kazi katika maisha yangu, nayo itatenda kazi katika maisha yangu. Ewe funguo, ewe funguo, ewe funguo, funguo za mbinguni, njoo kwenye mikono yangu. Nataka nikamiliki funguo za kufungua kazi zote za adui. Nataka nikamiliki funguo zote za adui kwa jina la Yesu. Nataka nikamiliki funguo zote za watesi ili wasipate kunifunga tena. Naita funguo hii kwa jina la Yesu. Pokea neema hii, pokea neema hii, pokea neema hii, pokea neema hii, pokea neema hii. Kitabu cha Mathayo 16:19. Tusome tena hapo na kutia imani, tujue tutaita vitu vyetu, tutaita vitu vyetu kokote vilikofichwa, lazima viturejelee.
Amen. Amen.
Haleluya.
Nitaanzia 18.
Sawa.
Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
Ehe. Ndio. Ehe. Yes. Ehe. Nataka urudie tena hapo. 18.
Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda.
Ehe. Nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
Amen.
Nisikie watu wenye furaha ya kumpigia makofi Yesu Kristo. Nataka nikwambie msingi uliowekwa, hakuna atakayeweka msingi mwingine juu yako.
Amen.
Yesu akaweka msingi, na msingi ndio huu nataka usikie, ili kiwango cha imani yako ujipime kwa vipimo vya viwango vya juu sana. Usijipime kwa sababu unajipima na gonjwa ulilo nalo. Usijipime kwa mapito unaopitia. Jipime kwa vipimo hivi ninavyokufundisha, ili upokee imani ya kushinda.
Amen.
Yesu akasema hivi, akaandaa msingi, na ni msingi Petro, kwa maana ni jiwe. Akasema, nami nakwambia wewe Petro, ninalijenga kanisa langu kwenye msingi huu ambao malango ya kuzimu hayataliweza kamwe. Hebu fikiria maandiko haya. Halafu hebu mfikirie Kristo. Halafu hebu mfikirie, unajua hujui Kristo ni nani labda. Lakini kama unajua Kristo ni nani, basi naomba ujue haya. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanamjua Kristo? Kristo ni nani? Kristo ni Mungu. Soma kitabu cha Injili ya Yohana, fungua sura ya kwanza. Nataka nikukumbushe, labda umesahau. Tunapoambiwa juu ya msingi huu nimejenga na malango ya kuzimu hayatalishinda, ni nani aliyetamka? Naye neno alikuwa Mungu. Tufungue, soma 14
Nitasoma Yohana Injili sura ya kwanza mstari wa kwanza, na kisha nitakuja ule mstari wake wa 10 na kuendelea.
sura ya kwanza. Ehe. Ehe. Sawa.
Nitasoma.
Tusome.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, na neno alikuwako kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu.
Kulikuwapo neno, alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Yaani ndio anza kujua huyo neno alikuwa Mungu.
Amen. Amen.
Huyo neno alikuwa Mungu na alikuwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyo anayetamka kwamba juu ya msingi huu nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda.
Amen. Amen. Amen.
Soma, malizia.
14.
Ehe.
Yohana 1:14 maandiko.
Ehe.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Naye neno alifanyika mwili. Kwa hiyo huyo Mungu akafanyika mwili, akavaa mwili, alafu akakaa kwetu.
Nasi tukaona utukufu wake, kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Bwana, amejaa neema na kweli.
Tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu atokaye kwa Bwana, amejaa neema na kweli.
Amen.
Piga Yesu makofi ya kutosha.
Amina.
Huyo ndiye aliyekuwa anamwambia Kefa, anamwambia juu ya msingi huu ninalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayataliweza.
Amina.
Wewe sikiliza nikwambie, ishu si kwamba unashinda, ishu ni kwamba ushindi ulishaandaliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mambo yetu yalishawekwa sawa, ni kwamba tayari tulishawekewa kwamba tumejengwa kwenye msingi, hakuna adui atakayeweza.
Amina.
Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Maana yake hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna uharibifu, hakuna mapepo, hakuna wachawi wala mafreemason watakao kushinda. Sijui kama unaelewa ninachomaanisha, lakini naomba upokee neema hii, uelewe kwamba kipimo unachojipima, jipime kwenye vipimo vya viwango vya hali ya juu, kwamba umejengwa kwenye misingi, msingi wa Petro, ambao ndani ya huo msingi umeketi wewe, umejengwa.
Amen.
Maana yake hukujijenga, umeletwa ukawekwa. Yuko aliyekuleta akakuhifadhi hapo mahali, lakini anakuhifadhi mahali anaposema kwamba hakuna mlango wa kuzimu utakao kushinda. Hebu sema, nakataa roho ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa roho ya magonjwa kwa jina la Yesu.
Nakataa roho ya laana, kila aina ya uharibifu wa shetani hautanishinda, maana nimejengwa kwenye msingi ambao malango ya kuzimu kamwe hayatanishinda.
Nakataa roho ya laana. Kila aina hautanishinda. Maana nimejengwa kwenye msingi ambao malango kama hayatanishinda.
Nisikie watu wanaomshangilia Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pokea neema ya kutoka mahali ulipo. Lakini sasa nataka niseme kidogo. Nimekutia maneno ya imani, nimekusaidia upate kuamini na imani yako iinuke. Lakini nataka sasa tuangalie yanayotuhusu kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Tusome hicho kisa kwa ufupi, alafu tutainuka tutaingia kwenye maombi. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, shetani anajua kujificha, lakini Mungu anajua kujificha kuliko shetani. Piga Yesu makofi ya kutosha. Nasema hivi, shetani anajua kujificha, lakini Mungu anajua kujificha kuliko shetani. Maana katikati ya maficho yake alipojificha, yeye Bwana huwa anakuwepo hapo. Kwa hiyo anajua kujificha kuliko shetani. Yaani Mungu anajua kujificha. Wakati amejificha shetani na watesi wanapoanza kuteta juu ya habari ya maisha yako, yeye Bwana huwa anakuwepo hapo, na shetani hajui kwamba Bwana yupo.
Amen.
Bwana ni mtawala wa vitu vyote.
Amen.
Pige Yesu makofi ya kutosha.
Amen.
Tusome kitabu cha Waamuzi sura ya 16, tuanze mstari wa 22.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake.
Ehe. Ehe.
Kisha kwa kuwa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomwona wakamhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mkononi mwetu huyu adui yetu aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani acheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea.
Ndio.
Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza.
Ehe. Ehe.
Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, nikumbuke na kuomba kanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipizia
Akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunajua ni habari za mtu mmoja jina lake Samson.
Amen.
Yeye alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Maana ya mnadhiri ni mtu aliyetengwa maalumu kwa kazi maalum. Bwana amekutenga kwa kazi maalum. Jipigie makofi maana wewe ni mnadhiri wa Bwana.
Wanadhiri ni wengi wametengwa nyakati za leo. Roho akishuka ndani yako, wewe ni mnadhiri kwa kazi maalum ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna aliyekuja idle, kila mtu ameletwa hapa kwa kazi maalum. Kwa ni mnadhiri wa Mungu kwa kazi yako iliyoandaliwa. Hakuna mwingine, ni wewe umeletwa kwa ajili ya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Samsoni, Biblia inasema kwamba alitengenezwa akawa mnadhiri, na andiko likasema hivi, akaambiwa hautapita wembe kichwani mwake mpaka Bwana atakapotimiza unadhiri wake, atakapotimiza kusudi lake. Huyo Samsoni alitakiwa asinyolewe nywele. Tunafahamu kwamba nini kilitokea. Watu wengi hata wanajua hata kuimba Delila Delila. Sasa tunajua, mimi nataka nikufundishe tu kitu hapa kwamba kuna saa nguvu zako zinaweza zikapungua. Kuna saa unaweza ukatumika, lakini kuna wakati unaweza ukajikuta umekuwa chini. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unapambana, lakini kuna wakati utajikuta uko ndani ya gereza umekamatwa. Kuna wakati unapambana, lakini kuna wakati unaweza ukafika umeshikiliwa. Kuna wakati unapambana sana, lakini kuna wakati ya nguvu zako zimekuwa kidogo, adui amekuotea, amekushikilia. Hebu sema huu sio mwisho wangu. Sema huu sio mwisho wangu. Hata kama shetani alipata nafasi kwenye maisha yangu ya kiroho, sema huu sio mwisho wangu. Kwa maana haukuwa mwisho wa Samsoni. Sema nakataa mwisho mbaya. Sema nakataa mwisho mbaya. Sema kwa jina la Yesu, mwisho mbaya na ukataa. Bado ninarudi maana kuna ushindi. Ninarudi maana kuna ushindi. Ikiwa laana ilikuja kwenye maisha yangu kwa sababu ya upungufu wa dhambi, kwa sababu ya maisha ya dhambi, leo laana hii itaniachia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pige Yesu makofi ya kutosha. Biblia inasemaje? Biblia inasema wakati Samsoni ametobolewa macho, amefungwa, anasaga ngano, anazunguka anasaga ngano. Yeye amekuwa mtumwa, tena mtumwa asiye na macho. Lakini kuna kitu kikafanyika. Kwa nini? Kwa sababu alinyolewa nywele. Siri ya nguvu zake ilikuwa iko kwenye nywele. Adui alipogundua siri ya nguvu ni kwenye nywele, akazinyoa nywele. Lakini alisahau mambo yafuatayo, kwamba nywele zile zile zikianza kukua nguvu zitaongezeka. Bwana ainue upya maisha yako kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Biblia inasemaje? Wakati zinakuwa zile nywele, ndio maandiko yalivyotamka kuanzia kwenye mstari tulioanza kusoma, nywele za Samsoni zikaanza kukua. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nasema adui zako wafichwe kukua kwa maisha yako ya kiroho. Wamejua wamekupata kwenye ugonjwa fulani, wamejua wamekupata kwenye laana fulani, lakini wamesahau nywele zako zinaanza kukua. Haleluya, haleluya. Wamesahau ya kwamba atarudi tena kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema siri ya kufanikiwa kwa Samsoni ilikuwa katika nywele. Nywele zake zikaanza kukua. Nywele zake zikaanza kukua. Na amuru nywele zako za kiroho zianze kukua kwa jina la Yesu. Na ziamuru kwa jina la Yesu zianze kukua, ili zikainuke, zikalete siri ya nguvu katika jina la Yesu. Pokea siri ya mafanikio yako ikaanze kukua kwa jina la Yesu Kristo. Siri ya nguvu zako ikaanze kukua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema hivi, siri ya nywele za Samsoni ilikuwa ndio nguvu. Kwa zikaanza kukua, zikaanza kukua. Walifichwa macho watesi wa Samsoni wasijue kwamba jamani, puruleni zile nywele, hebu fanyeni haraka, mnajua yule atatugeuka. Walisahau. Bwana waweke upofu adui zako wasijue siku ya kuinuka kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Bwana waweke upofu wasijue siku ya kuwatoka kwenye gereza ulilopo. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Bwana akuinue kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Siri ya kuinuka kwangu anayo Bwana pekee, na nitainuka wala sitaanguka tena. Sema mwenye haki anaweza kuanguka mara saba, lakini atainuka tena. Sema kwa jina la Yesu, haijalishi nimekosea mangapi, lakini leo mimi ni mwenye haki na ninainuka mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Sema hakuna atakayezuia kuinuka kwangu. Hebu sema kwa jina la Yesu, hakuna atakayezuia kuinuka kwangu kwa damu ya mwana kondoo. Pigie Yesu makofi ya kutosha.
Ficha katikati ya agano la nywele zinakuwa wao hawajui, lakini Biblia inasemaje? Mwishoni ndio napapenda. Samsoni akaitwa acheze, wamemkamata wanamfanyia dhihaka, akatoka akaenda akiwa amefungwa. Akafika akamwambia aliyemuongoza, niache nijitegemeze kwenye nguzo hizi. Huyu mtu ni kipofu, alionaje kwamba kuna mahali kuna nguzo na nikizitikisa hizi nitalipa kisasi? Maana yake nataka nikupe siri ambavyo Bwana anaweza kutenda kazi. Haijalishi kuna kitu chako walikichukua, lakini hata kama kiko kwao, lakini kiko kwako, kitakurejea na kitasimama, kitakusaidia saa ya kuharibika, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Biblia inasema hivi, Samsoni pamoja na kwamba alikuwa ni kipofu, lakini aliliona lile jengo na akaona ziko nguzo mbili, nikisimama kwenye hizi nitalipa kisasi. Bwana akupe maarifa na akupe maarifa ya udhaifu wa adui yako. Ujue nikikaa hapa nikifunga wiki hii nitamporomosha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nikiomba masaa 6, huyu shetani aliyeshika maisha yangu ataachia. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni akasema mniache nijiegemeze, wakamwacha. Kumbe ndio lilikuwa kosa. Kosa hilo liliwagharimu wale Wafilisti. Kosa lao wanaokutesa liwagharimu leo kwa jina la Yesu. Nasema litawagharimu milele kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Hakuna kitakachositirika ambacho kitabomoka kwa damu ya mwana kondoo. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema akamwambia Bwana, Bwana nikumbuke. Naomba usimame pale ulipo. Tayari tunaanza kuingia kwenye maombi. Asema leo tutamwita Bwana. Tutaita Bwana leo na wiki nyingine tutaita. Tutaendelea kupaza sauti, tuambia Bwana, kuna hatima zetu zimefichwa mahali. Tunakataa kule ziliko, ziwakatae wale waliozificha. Zikawe mabomu, zipasuke, wapate kutuachia. Kuna wakati nataka nikupe siri. Bwana usimama kwa ajili ya mtu aliyesimama. Bwana usimama kwa ajili ya mtu aliyesimama. Nisikilize nikutie moyo. Bwana asifiwe sana. Kuna watu waliwahi kuchukua hatima ya watu wa Israeli. Wakachukua sanduku la Mungu wao wakalipeleka mahali. Lile sanduku likawa mwiba. Nataka kile kilichochukuliwa kwenye maisha yako kule kikawe mzigo. Watakileta na ng'ombe kwa jina la Yesu. Watakileta na ng'ombe. Kile kitakuwa ni mzigo, kile kitakuwa ni hukumu, kile kitakuwa ni mateso, kile kitakuwa ni uchungu. Watakiachia, watakileta, utashangaa kinakuja, hutakifuata, kitakuja chenyewe, maana utamwita Bwana. Pokea neema kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema hivi, Samsoni akamwambia Bwana, E Mungu uliye hai, nilipie kisasi juu ya watu hao. Hebu nyoosha mikono yako, sema E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu unayemiliki, wewe ni mfalme wa wafalme, hayuko mfalme zaidi ya wewe, maana ufalme wako unaishi milele.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu unayemiliki, wewe ni mfalme, hakuna mfalme ufalme wako unaishi milele.
Upokee sifa zote, wewe uwezaye kunitia nguvu, maana si kwa uwezo wangu, maana si kwa nguvu zangu, maana si kwa maarifa yangu, ila ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Pokea sifa wewe zaidi, maana si kwa uwezo, maana si kwa ila kwa uwezo wa Roho.
E Yesu Kristo, E Yesu Kristo, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, niachie nguvu zako, zilete nguvu zako Bwana, maana nina kisasi juu ya watesi wangu, nina kisasi juu ya walionitesa, nina kisasi juu waliochukua karama yangu, nina kisasi juu walioleta magonjwa, nina kisasi juu wanaodhoofisha maisha yangu ya kiroho.
Ee Yesu, ee Yesu, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, niachie lete nguvu zako, maana juu ya watesi wangu nina kisasi, juu ya walionitesa nina kisasi, juu ya walio juu ya walio
Sema nina kisasi juu ya wanaoharibu maisha yangu ya kiroho, lakini mara moja hii unipe nafasi kwa nguvu zako za Roho Mtakatifu, niwalipe kisasi, niwalipe mabaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
na kisasi wanao lakini
Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, angalia huku madhabahuni. Umeme umekatika. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Kuna vitu ni muhimu sana. Maneno ya kinywa chako yasipotiwa uvuvio wa Roho hayawezi kumiliki katika ufalme, katika ulimwengu wa roho. Haya maneno yakiwa ni maneno ya mwanadamu hayana uwezo wa kufanya chochote.
Lakini yakiwa ni maneno ya Mungu yanayotamkwa kwenye kinywa cha mwanadamu, maneno hayo yana nguvu ya kugeuza mlima. Nataka useme maneno haya ili hayo kinywa chako kiwekwe moto, kinywa chako kipewe nguvu ya kutamka mambo yakawa na nguvu katika ulimwengu wa roho. Nyosha mikono yako, sema: E Bwana, uliumba kwa kutamka, ulikemea kwa kutamka.
Kemea kwa yote uliyokemea yalikaa mbali, yote uliyoyaita yalikujia, yote uliyotengeneza yalitengenezeka.
Yote uliyokemea yalikaa mbali na wewe, yote uliyoyaita yalikujia, yote uliyoyatengeneza yalitengenezeka, kwa maana mambo yote yalitamkwa kwa neno.
Kwa maana mambo yote yalitamkwa kwa neno.
E Yesu Kristo, maneno ya kinywa changu hayawezi kuwa na mamlaka kama hujanipa mamlaka hiyo.
Ee Yesu Kristo, maneno ya kinywa changu haiwezi kuwa kama hujanipa mamlaka.
E Yesu Kristo, naomba kwa jina lako, matamko ya maneno yangu uwe ni wewe Yesu unatamka.
Ee Yesu Kristo, naomba kwa jina matamko ya maneno wewe ni wewe Yesu, nikitamka
Nikitamka wapigwe, wewe Yesu wapige watu hao, maana ni wewe uliyetamka na hakuna aliyekuwa juu yako. Kinywa changu kipewe neema ya kuumba mambo yakaumbika.
kinywa changu kipewe neema ya kuumba mambo yakaumbika, kinywa changu kipewe maneno ya kutamka yakawa silaha.
Kinywa changu kipewe maneno ya kutamka yakawa silaha,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe kinywa changu, ewe kinywa changu, tangu saa hii, tangu saa hii, kuna ufunuo.
Ewe kinywa changu, ewe kinywa changu, tangu saa hii, tangu saa hii,
Weka kwenye kinywa mkono wako, ukitamkia hicho kinywa, weka kwenye eneo la kinywa, sema kwa jina la Yesu, ewe kinywa changu upewe mamlaka, upewe nguvu katika ulimwengu wa roho.
ewe kinywa changu, pewe mamlaka, pewe nguvu katika ulimwengu wa roho.
Lolote nitakalotamka litendeke kwenye roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho.
Lolote nitakalotamka litendeke kwenye roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho.
Sauti yangu ifike ikageuze mambo, ukageuze mambo, ikageuze mambo, ikageuze mambo.
Sauti yangu ikageuze mambo, ikageuze mambo, ikageuze mambo, ikageuze
Sauti yangu ikapewe mamlaka ya kuita hatima yangu kwenye ulimwengu wa roho. Sauti yangu ikaweze kuwa na mamlaka ya kufunga mambo yaliyofungwa. Sauti yangu ikapewa mamlaka ya kufungua mahali palipofungwa. Sauti yangu ipewe uwezo wa kutamka mambo yakatokea katika ulimwengu wa roho. Sauti yangu ifike kuzimu, sauti yangu ifike kuzimu, sauti yangu ifike kwenye magonjwa, sauti yangu ifike kwenye laana, sauti yangu ifike kwenye hatima yangu, popote ilipowekwa hatima yangu, sauti yangu ipenye ikafike huko. Mahali popote ugonjwa ulipotawala maisha yangu, sauti yangu ipenye ikafike huko. Ewe sauti yangu penya, ewe sauti yangu penya, penya katika roho, penya katika roho, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, sema: E Bwana, ulitamka maneno haya kwamba umenipa ufunguo, nina uwezo wa kufunga lolote ninalotaka lifunge, na umenipa uwezo wa kufungua lolote ninalotaka kufungua.
kwamba umenipa na uwezo umenipa uwezo lolote nataka.
Sema hii sio hadithi, ila ni neno lililokamilika.
Yesu neno lilo
Kama linavyoishi neno lako, ndilo neno linaloishi ndani yangu, ya kwamba leo hii, leo hii kila kitakachofunga maisha yangu nitakifungua. Sema nitafunga malango ya watesi, nitafungua vifungo vilivyonifunga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Haleluya, haleluya. Tuna muda wa kutosha, tuna muda wa kutosha. Nataka tuingie kwenye wimbo. Bwana asifiwe. Tutaingia kwenye wimbo wa kuabudu. Kila mtu mimina moyo wako kwa Bwana. Naomba watumishi mtafute wimbo mzuri, na watu wa maiki, kila mtu akamate maiki yake. Kwanza tutamwabudu Bwana, tutamwambia Bwana shuka.
Hallelujah.
Siku moja nilikuwa mahali, acha nikuhadithie. Nilikuwa mahali fulani, tulikuwa tuna maombi ya siku kadhaa. Sasa tulipokuwa tuko kwenye maombi, nikachaguliwa ili niombe, na nilikuwa nimechoka sana, maana zilikuwa ni siku nyingi tumefunga kavu. Wakati nimechaguliwa niombe, nilikuwa sina nguvu. Hata nilipokuwa nachaguliwa niombe nilijisikia vibaya, maana sikuwa na nguvu. Nilijipanga kwenye ukuta kona, nimeegamia, niko hoi. Lakini nilipochaguliwa niombe, nikainuka kwa unyonge wangu nikaenda. Nilipofika wakati nimeshika maiki nianze kuomba, Bwana akanitokea kwa namna ya pekee, akashika mikono yake kwenye mikono yangu, akaikamata maiki yangu, akashika maiki mkono wangu akaukandamiza na maiki. Labda aliona nitaiachia kwa sababu ya udhaifu wa mwili, lakini akashika. Halafu nikawa na nguvu ya maombi tena. Nilikuwa nimepewa tu kufungua, Lakini tukaomba masaa 2. Nataka nikuambie maneno haya. Wakati nimekaa pale nilikuwa namwambia Bwana shuka. Nilikuwa na kiu ya kumwona Bwana. Nataka uwe na kiu, mtu wa Mungu. Ukiwa na kiu Bwana atatawala. Ukiwa na kiu, Yesu amesema aonaye kiu aje anywe. Ukiwa na kiu uko hapa. Wiki iliyopita tuliita watu kwamba tutakuwepo hapa kwenye ibada hii, lakini wengine hawakuwa na kiu ya kufika. Wewe umepewa kiu, ulikuwa na mambo yako ya kufanya, lakini umefika. Lazima ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa aina zote za vifungo. Mwambie Bwana, mimi siwezi kubaki katika hali hii. Mimi sio na wokovu wa kifafa. Pewa neema ya kumuona Bwana katika ibada ya siku ya leo. Kwa hiyo uwe na kiu ya kumuona Bwana. Nataka uandae moyo wako wakati tunaimba ya kwamba leo ni siku ya kumuona Bwana. Leo nitamuona Bwana. Leo lazima nikutane na Bwana. Bwana aachilie neema kwa watu hawa. Yesu tusaidie. Tuje tukaimbe wimbo. Halafu tutamwita Bwana. Bwana atatembea kwenye ardhi hii. Yesu aliahidi. Wenzetu waliimba, wakaimba, milango ya gereza ikafunguka. Nasi leo vifungo vitaachia kwa kuimba. Tutamwita Bwana na Bwana atashuka. Haleluya, haleluya. Nyosha mikono. Ukiweza kulala chini lala. Haleluya.
Asante kwa neema nashangazwa
Oh Yesu. Nyosha mikono yako. Mwambie Bwana, sitakubali kubaki nilivyo. Mwambie nakataa magonjwa haya, nakataa laana hii.
zako leo
Nakataa hali hii ya unyonge. Hii sio hali yangu. Hii sio hali yangu. Haleluya. Nyosha mikono yako mwabudu Bwana.
nashangazwa